TV, Praise and Worship ya Advance TV.
Ya moyo wangu.
Amen.
Mimi nilikuwa najihoji na kujiuliza sana, lini nitaishi maisha ya kutokuogopa wachawi? Mimi mwenyewe nishakimbizwa putaputa, nishawangiwa, nisharogwa sana. Ilifika mahali maisha yangu mimi nilikata tamaa. Nikajua kwa kweli kama kuna watu ambao wana enjoy duniani ni wachawi. Maana wanatukalia kalia, akikuahidi leo ulali hulali. Hawa watu bwana wanatisha. Sasa nilikuwa nina hofu kwa sababu sikujua kuna uweza na mamlaka ya zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeendelea endelea, siku moja nikaongea na Yesu. Yesu akaniambia, Tito, usiwe na hofu. Hautakufa kwa uchawi. Hautakufa kwa uchawi. Hakuna mchawi atakuua wewe.
Amen.
Inawezekana wanasema ni huyu bwana huyu kila akisimama ni wachawi. Ndio injili yangu mimi hiyo. Hakuna mchawi ataniua mimi. Na niliposikia kutoka kwa Yesu mwenyewe, ndiyo maana kila ninaposimama ninasimama ninajiamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nikakusanya takataka zote, Freemason nini na Illuminati, nikaweka humo, wote ni wachawi tu, wote wale wachawi wachawi tu, wote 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 wote, hakuna wa kuniroga wala wa kuniua. Kazi ya Bwana inaendelea, moto hadi moto, kijiji hadi kijiji, mji hadi mji, mkoa hadi mkoa, nchi hadi nchi, mpaka kieleweke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasema huyu Bwana ana nguvu gani? Sina nguvu ya soda lo. Nina mamlaka kutoka juu. Na ninarudia kwa nini? Inawezekana sema alipitiwa. Sijapitiwa, na yarudia kwa sababu upate kujua uweza na ukuu ulioko ndani ya Kristo Yesu. Nililogwa kama wewe. Nilivaa ilizi kama wewe. Na hapa ninavyoongea wamama wanateseka. Wamama wanapigwa, wamama wanalogwa. Akianika nguo yake ya ndani haioni tena. Baada ya hapo matatizo matupu. Kuna watu wana mateso ninavyoongea. Kuna watu wana shida ninavyoongea. Ilifika mahali kuna kijiji kimoja wakiwa wanakula, wanaona kuna mahali kabisa tonge linakatwa kabisa, mkono hauonekani lakini tonge linakatwa kabisa, linaingia kwenye mboga linachomekwa na mboga inatolewa. Yaani kama wanakula na mtu asionekana. Yaani hiyo unaona kabisa na tonge linavyokatwa kap. Hiyo limeondoka hilo. Limeenda wapi haujui. Ukizubazubaa unakuta na mboga nazo zinatoka pap. Shimo lile. Mboga amechukuliwa pale. Mateso. Lakini nje ya Yesu nisikudanganye. Nenda kwa mganga yeyote, nenda kwa muhuni yeyote, maana waganga wa kienyeji wote wahuni wote. Hakuna mganga wa kienyeji anayemtumikia Mungu, wale ni wahuni.
Amen.
Nakwambia ni wahuni wahuni tu. Wanakutisha tisha, oh, hello. Naona mwezi huu unajipitiwa sana Hujaleta huku sadaka yako, usipeleke tena, wahuni wale.
Amen.
Nasema wahuni.
Amen.
Mbona nimetaja majina yangu hapa wananiacha? Mbona wameniacha bwana, wahuni bwana wewe. Hivi unanielewa?
Amen.
Usiwe mteja wa waganga wa kienyeji. Mwaka mmoja nikiwa ninafanya kazi ya Mungu, akatokea ndugu yangu mmoja ananiambia, bwana, nina siri hapa ya ajabu. Nikamwambia niambie hiyo siri. Ni jambo ambalo sitaki kumwambia mtu. Nikamwambia sitamwambia mtu. Bwana, unajua yule mke wangu niliyekuwa naye, maana tumeachana, mmeshaachana. Bwana. Yule binti bwana alikuwa mama ntilie, najua. Nilivyokuwa naenda kula ugali pale, maana aniwekea ugali mkubwa mkubwa hivi, mara mboga anaiweka nyingi. Nikasema jamani, huyu binti si ndio kulala naye huyu. Huyu anaweka mamboga mengi kiasi hiki. Basi bwana nikaamua kumchukua bwana wewe mke wangu. Kumbe yule binti bwana ameshaathirika. Sasa amepata ujauzito, tumekwenda tumepima. Imeonekana bwana yeye ameathirika, lakini mimi bado. Ila akaniambia baada ya miezi mitatu nirudi tena. Sasa hapa nina mawazo sana alo. Yaani mimi ni wakufa, nikamwambia hufi.
Miezi mitatu ukienda ukirudi utaniambia majibu. Akaenda baada ya ile miezi mitatu, akakutwa mwanaume bado hajaathirika, mwanamke ameathirika. Ondoka, ondoka kwenu, ondoka, sikutaki tena, bora nikae peke yangu. Yule mwanamke ameondoka, akaoa mke mwingine. Mwanamke yule akaondoka na mimba yake, akaenda akajifungua mtoto. Sasa sijui amefanya fanyaje huko hospitali, maana mtoto amezaliwa ameshaathirika. Mtoto bado ananyonya, lakini mtoto anatumia vidonge tayari. Basi mama yake siku moja kwa machungu makali na hasira nyingi akakichukua kile kitoto, kilikuwa kina kama mwaka hivi au miezi 9 8 hivi, akakileta mpaka kwenye nyumba aliyokuwa amepanga yule bwana, akakiweka kwenye mlango wa chumba akaondoka. Kitoto kinalialia pale, kina madonda madonda kila mahali. Wapangaji wakapiga simu, halo, hey, kuna mtoto hapa kwenye chumba chako analialia tu, hatumuelewi. Yupoje mtoto hivi, njoo. Akaenda akakuta ni mwanae. Akanipigia simu, naomba uje mtumishi wa Mungu, njoo uone, njoo uone. Nikaenda. Akasema, bwana, huyu mtoto kwa asili kabisa ni kwamba huyu mtoto ameshaathirika. Na hapa mama yake amemweka hapa, akaondoka mahali pasipojulikana, hata sijui alikoenda wala sijui anakokaa. Na huyu mke niliye naye amesema, yaani kama utalazimisha kumlea bora tuachane. Sasa hapa mimi nimevurugika, tunafanya? Nikamwambia mtoto huyu haumwi kitu huyu.
Amen.
Nikamwambia mtoto haumwi, ana dhambi gani mtoto huyu? Amezini wapi mtoto huyu? Mtoto huyu amekwenda kuchukua ukimwi wapi huyu? Mtoto safi kabisa huyu. Nikamchukua mtoto, vaa gloves kidogo, vaa gloves. Nikamwambia mtumishi wa Mungu avaa gloves, mlete mtoto huyu bana. Nikamchukua, nikamkumbatia, nikanena kwa lugha, nikamwambia Mungu uliye hai, asante kwa mamlaka ulionipa, na kwa mamlaka hiyo nataka mtoto huyu awe ushuhuda wa injili yangu. Nikamwacha hapo, nikamwambia nenda kampime. Wakaenda Buza kanisani, hospitali iko pale, wakapima mtoto, wakamwambia hana lishe. Mtoto ni mzima safi, lakini mtoto mpeni lishe.
Amen.
Akapiga na niambia mtumishi wa Mungu, mtoto nimeambiwa hana. Nikamwambia inatakiwa mlizike, nendeni pengine. Wakaja mpaka hapa panaitwa, kama unakuja Tandika unatoka Buza kanisani, kuna eneo pale katikati wanapaita njia panda ya Mwinyi. Ukitoka njia panda ya Mwinyi mbele kidogo kuna ka hospitali kako kushoto barabarani kabisa kanaitwa Amana. Akapima pale, mtoto hana lishe, huyu mtoto ni mzima.
Amen.
Mwanamke akaendelea kuleta matatizo. No, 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 no. Mimi kukaa naye haitawezekana kabisa. Basi twende tukamwandikishe vituo vya kulea watoto kama hawa. Wakaenda kumwandikisha kituoni ili alelewe. Wameenda wapi? Usalama pale hospitali Temeke. Pale kuna hospitali, kuna kanisa la Katoliki, mule ndani kuna masista wanalea watoto wa namna hiyo. Wakamwingiza pale, masista wakampokea safi kabisa, wakaandikisha majina kila kitu. Haya haya haya, ondokeni, lakini ngoja tumpime kwanza tuweze kuhakikisha hayo mnayoyasema. Wakampima, wakawafokea sana, wakawaambia ondokeni, mnaleta mtoto hapa, mtoto hana lishe, huyu mtoto ni mzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka leo yuko darasa la 6 Tanangozi hapo anacheza mpira.
Amen.
Asiyepajua Tanangozi ni Iringa, barabarani kabisa pale. Yuko la 6 anacheza mpira, hana habari wala hajui kama aliumwa ukimwi.
Amen.
Wewe usikalie magonjwa yako. Nasema usikalie vifungo vyako.
Amen.
Kimbilia kwa Kristo Yesu hapa.
Amen.
Kuna siku niliunguruma injili kama hii, watu wananishangaa shangaa tu. Tulikuwa na siku 3 hivi, si ndio mchungaji? Ilikuwa siku 3 zile. Nawaambieni jamani, leteni magonjwa na shida zenu, Yesu Kristo awafungue. Tuna siku 3 za uponyaji. Watu wanashangaa shangaa mjini, tukafunga tukaondoka zetu. Sio ilikuwa ngapi pale, siku 11 si ngapi, tukaondoka. Napigiwa simu na mchungaji ananiambia, halo, kuna mzee anakuomba, ana shida na anaomba akuone. Chonde chonde. Alisikia habari njema, lakini akasema kutoka kuja aliona aibu. Nikamwambia huyo muache huyo, hana imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo nikajua ya kwamba spika zina maana sana kuwekwa katika mikutano kama hii. Kumbe kuna watu yao wanasema anaongea nini? Yaani ninachoongea Yesu ni Bwana.
Ninachoongea Yesu ni Mungu, ninachoongea Yesu ni mfalme. Yeye asipoabudiwa hakuna uzima. Wapo na suti zao, wengine wanaendesha gari zao na pikipiki zao, wengine wamekaa vijiweni wamepumzika kuvuta bangi mwezi huu, mwezi ujao kazi inaendelea. Niwaambieni ya kwamba leteni shida zenu kwa Kristo Yesu.
Amen.
Yupo kijana mmoja, namalizia. Huyu kijana alikuwa ni Mkatoliki mzuri tu, tena alikuwa ana cheo, alikuwa ni katekista wa Kigango. Kwa wale waliotoka Katoliki au ni Mkatoliki hapa unanielewa nikisema katekista. Katekista anateswa na pombe, katekista anateswa na sigara, lakini haelewi afanyeje. Anafanya ukatekista na makanzu, akivua makanzu sigara kama kawaida, pombe analewa. Ameshiriki ekaristi, anaona tu kitumbo kinakuwa tu, anaota kitambi tu, lakini dhambi iko pale pale. Anashiriki ekaristi, dhambi imekaa, lakini tumbo linaongezeka. Ikafika mahali akapita maeneo ambayo niko na ufanya injili kwa spika ya kuchaji ndogo kama hii. Nawaambia watu, kiu ya sigara, kiu ya pombe, kiu ya wanawake, kiu ya wanaume inaletwa na shetani.
Amen.
Wanakwambia ukibalehe lazima uwe na tamaa. Mimi nakwambia tuko tuliobalehe na tukakaa ndani ya Yesu na balehe zetu mpaka tunaoa, hatukuwahi kulala na mwanamke tangu tunaokolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa nasema habari hizo, katekista anavuka na wenzake wanaenda kunywa pombe. Sasa wamefika mbele, anawaambia wenzake, unajua mimi leo sina hela. Akamwambia usiwe na wasiwasi bwana katekista, tunakununulia. Yaani wana upendo kuhakikisha unakwenda kuzimu inavyotakiwa. Basi wameenda, katekista akastukia dili. Akasema kule nimemsikia jamaa mmoja anasema haya ninayoyafanya ni kiu, lakini ni shetani, hebu nimkimbilie. Akavuka. Ilikuwa ni barabarani. Kuna shule moja ya msingi wanapaita Yombodovya. Nilikuwa pale Yombodovya barabarani. Akavuka barabara akaja. Akafika akasimama pembeni anasubiri nimalize. Nimepiga gombo nimemaliza, akaniambia niko hapa. Mimi nateswa na sigara, mimi nateswa na pombe. Na hapo unavyoniona ni katekista, nikamwambia piga magoti chini hapa. Nikamwambia Baba, katika jina la Yesu, tunahubiri maneno ambayo hayana nguvu kama hautaweka mkono wako. Lakini ukiweka mkono wako tutaendelea kukuhubiri, maana watu watauona uzima. Naomba huyu mtu, kiu yote iliyokuwa inaleta pombe na sigara, kuanzia sasa kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na naomba nikakujue katika hili. Nikaondoka. Nikamwambia Jumanne tuna ibada, tulikuwa na ibada Jumanne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumanne akaja katekista akaingia pale, tumekaa naye mahali pale, tumetulia, ibada inaendelea. Atoke mbele ajitambulishe. Akatoka mbele akasema, mimi nimeokoka Jumapili jioni. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaunguruma pale shuleni. Nilikuwa nina sigara mbili mfukoni kipindi hicho. Ananiongoza sala ya toba, lakini mfukoni nilikuwa nina sigara mbili. Cha ajabu, nimefika nyumbani nitoe sigara sasa nivute, nasikia harufu ya kinyesi mavi.
Advance TV, Praise and Worship ya Advance TV.